Asante Mungu wetu na Bwana wetu mtakatifu watakatifu, Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa neema uliyotupa e Bwana, tunaendelea kuishi wenye afya njema e Mungu wetu. Asante e Bwana mabwana, saa hii tunakwenda kulitafakari neno lako, tunaomba mkono wako uwe pamoja nasi na Roho Mtakatifu apate kutufundisha na kutuongoza na kutuwezesha kuishi sawa na neno lako. Kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana rafiki yangu, leo tukapate kulitafakari neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Ufunuo 5 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Na rafiki yangu, napenda tukajifunze mahali hapa kwamba manukato ambayo ni maombi ya watakatifu na vitasa na dhahabu vilivyojaa manukato na ambayo ni maombi ya watakatifu. Tunapaswa kujiuliza kwenye hivyo vinubi na vitasa maombi yetu yapo kiasi gani kama manukato mbele za Mungu, tukilinganisha na muda tunaoutumia mbele za Mungu kuomba. Tunapaswa kujiuliza swali hilo rafiki yangu, kwa maana tunaona manukato yako ndani ya vitasa na vinubi ambayo ni maombi ya watakatifu. Manukato hayo ni maombi ya watakatifu, na Mungu anasema watakatifu walioko duniani ndio unaopendezwa nao. Tunaona kwa nini Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani, kwa sababu wanaendelea kuomba. Kadri wanavyozidi kuomba, yale maombi yanajaa ndani ya hivyo vitasa na vinubi, ndani ya hivyo vitasa na vinubi, na yale maombi yanavyokuwa kwenye vile vitasa ni manukato mbele za Mungu, ni manukato mbele za Mungu. Manukato ni kitu chenye harufu nzuri na chenye kuvutia. Kadiri yanavyokuwa mengi, ndivyo na harufu yake inaenea kwa haraka na kusikika kwa urahisi, kadiri yanavyokuwa mengi. Na ndio maana watu wengine unasikia, fulani ana upako, fulani yani ana nguvu, fulani akiomba mambo anatokea, fulani akiomba, ukienda fulani akuombee mambo yanatokea. Sio kwamba wewe hauwezi, hata na wewe unaweza. Sema tu ni kwa kuwa manukato yako ni machache, manukato yako ni machache. Yani hata ukiomba kitu kusikika ni kwa tabu, ni kwa tabu. Lakini light kama manukato yako yangekuwa mengi, maombi yako yangekuwa mengi kwenye vile vinubi na vitasa, maana yake ukienda mbele za Mungu kuomba, harufu yako inasikika mbele za Mungu. Anasema mwanangu anaomba, anaomba nini? Hebu muangalie, mwanangu anaomba. Tunamuona Yesu Kristo aliyejua siri ya maombi ya mtakatifu ni manukato mbele za Mungu. Alikuwa akienda kila jioni, anaenda mlimani kuomba. Tunaelezwa alikuwa mtu mwenye kufunga na kuomba. Tunaona hata kabla hajaanza huduma alienda kuomba siku 40. Maana yake alienda kutengeneza manukato, alienda kuweka manukato ya kutosha kiasi kwamba akianza huduma akiomba tu maombi yake yawe yanasikiwa. Rafiki yangu, kuna vitu vingi unatamani Mungu akufanyie, kuna mambo mengi unatamani Mungu akutendee, lakini kwa sababu wewe hautaki kujibidisha kuomba, wewe hautaki kuomba, ndio maana unaona mambo hayatokei. Unaenda kwa watu ili wakuombee ili mambo yatokee. Biblia inasema na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Bidii, unatakiwa uonyeshe bidii katika kuomba, onyesha bidii katika kuomba, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa nini aombe kwa bidii? Kwa sababu kadri unavyozidi kuomba manukato yanakuwa mengi kwenye vile vitasa na vinubi. Kwa hiyo ukiomba, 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 manukato yanavyozidi kuongezeka ndivyo na wewe unazidi kupata kibali mbele za Mungu, ndivyo na wewe unazidi kupata kibali mbele za Mungu. Manake harufu ya maombi yako inasikika kwa urahisi sana mbele za Mungu. Harufu ya maombi yako inasikika kwa urahisi sana na kwa haraka sana mbele za Mungu unapoenda mbele za Mungu. Rafiki yangu, tunahitaji kuwa watu wa maombi, tunahitaji kuwa watu wa maombi. Ili uweze kuendelea kuwa mtu wa maombi na uweze kuwa mtu wa kuomba bila kukoma wala kuchoka wala kukata tamaa, unamhitaji Roho Mtakatifu. Ili uweze kumpata Roho Mtakatifu, unamhitaji Yesu Kristo. Kama wewe hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tutaenda kuomba pamoja. Lakini kama umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini bado ni mzito na mvivu wa kuomba, hauombi kwa bidii, haujibidishi katika kuomba, maana yake sasa unatakiwa uhakikishe unaweka ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Ili uweze kuweka ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, kuwa mtu wa kusoma neno, kuwa mtu wa ibada. Ukishaweza kutimiliza mambo mawili, maana yake hata kwenye swala la maombi utaweza kujibidisha, utaweza kuwa mtu wa kuomba sana. Rafiki yangu, Yesu Kristo anarudi. Hautakiwi kuishi maisha ya ovyo ovyo, hautakiwi kuishi maisha ya imradi, unahitaji kuishi maisha ya utauwa, utakatifu, haki na kiasi, kwa maana Yesu Kristo anarudi, ili atakaporudi tuweze kurithi uzima wa milele pamoja. Rafiki yangu, wewe unayemhitaji Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nifuatishe maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unirehemu, unisamehe dhambi zangu zote. E Yesu, ninakubali kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba e Yesu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo e Bwana, unifanye kuwa mwanao. Asante Yesu Kristo kwa kuniokoa. Asante Yesu Kristo kwa kunisamehe. Asante Yesu Kristo kwa kuniponya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ninaomba kwa ajili ya ndugu wote hawa Bwana ambao Wamepata neema ya kushiriki nami kutafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, achilia neema ya kuomba ndani yao, achilia neema ya kuomba ndani yao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia neema na nguvu ya kuomba pasipo kuchoka wala kukata tamaa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana wangu na Mungu wangu kwa mkono wako wenye nguvu, kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Kwa utukufu wa Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen.